Lengo la upasuaji huu kwanza ni kujenga uwezo kwa taasisi, kwa madaktari ili kuweza kuendelea kutoa huduma za upasuaji kwa watoto hawa wenye tatizo hili la kibiongo. Sababu za kibiongo kwa asilimia kubwa hazijulikani, japo zipo nadharia nyingi. Kwa mfano, wanasema aina fulani ya kemikali homono, kwa maana kwamba kibiongo hiki ambacho kinatokea baada ya miaka 10 huwa kinawapata sana watoto wa kike. Kwa hiyo watu wanafikiria kwamba labda ni kwa sababu ya kemikali zilizoko mwilini ndio maana zinasababisha hivyo. Lakini kuna nadharia nyingine za kigenetics au kurithisha. Inaonekana kwamba kwa mfano familia ikiwa na mtoto mwenye kibiongo kuna uwezekano wa kupata watoto wengine wenye vibiongo kwa asilimia fulani fulani. Ila kwa kibiongo kinachotokea kwa watoto ambao wako chini ya miaka 10 kinaweza kuwa na sababu kama tatu. Kwa mfano, kuna watoto wanazaliwa wakiwa na mifupa ambayo haijakamilika, tunaita congenital anomalies, au kuna watoto wanazaliwa wana matatizo ya misuli na mishipa ya fahamu. Lakini yapo magonjwa ambayo yanaweza kufuatana na kibiongo kama vile cerebral palsy au utindio wa ubongo, na kuna aina nyingine ya syndrome kama vile watoto ambao wanazaliwa na matatizo ya kuvunjika vunjika tunaita osteogenesis imperfecta, lakini na mengine mengi ambayo yanaweza kusababisha mtoto akawa na kibiongo.